Mheshimiwa Waziri, itakumbuka kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU ilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli jukumu la kukusanya madeni sugu pamoja na kurejesha fedha zilizofanyiwa ubadhirifu ambazo ni mali ya vyama vya msingi AMCOS na SACCOS, ili fedha hizo zote ziweze kurejeshwa kwa wananchi wanyonge waliodhulumiwa. Jukumu hili tumelitekeleza kikamilifu nchi nzima, ambapo kwa ujumla wake tangu tuanze operesheni hii Novemba 2019 tumefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 16.3. Mheshimiwa Waziri, tunayo furaha kujulisha umma kwamba kati ya fedha hizo tulizookoa nchi nzima, shilingi bilioni 5 milioni 42 laki 5 na 94 elfu 589 na senti 82 zimeokolewa katika mkoa wa Njombe. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Njombe, wakuu wa mikoa, warajisi wa vyama pamoja na wakuu wa wilaya kote nchini, vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano waliotupatia katika kuhakikisha kuwa operesheni hii inafanyika kwa ukamilifu na mafanikio makubwa nchi nzima. Tunawahakikishia wananchi kwamba TAKUKURU kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama itasimamia zoezi lote la kuhakikisha kuwa fedha hizi zinawafikia walengwa, na tunahakikisha kuwa viongozi wote waliohusika katika ubadhirifu na wizi wa fedha hizi wanachukuliwa hatua za kisheria. Vile vile natoa onyo kwa viongozi wote watakaokabidhiwa fedha hizi kwamba kuanzia sasa wawe makini na watekeleze majukumu yao kwa kuwahudumia wananchi wanyonge kwa uadilifu. Wajifunze kutokana na makosa yaliyotendwa na watangulizi wao. Kinyume ya hapo, wawe tayari kung'atwa na TAKUKURU. Mheshimiwa Waziri, nitakuwa sijatenda haki kwenu, kwangu na taasisi ninayoongoza iwapo nitaondoka hapa bila kuongelea swala muhimu la uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Nchi yetu inaingia katika zoezi la uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 28, 2020 kote nchini. Tunafanya uchaguzi wa namna hii kila baada ya miaka 5 ili kutekeleza matakwa ya demokrasia sambamba na kupata viongozi waadilifu watakaoshughulikia na kuyatatua matatizo yanayohusu ninyi wananchi wanyonge. Kura yako wewe mwananchi ina thamani kubwa sana, kwani ndiyo inayompatia kiongozi dhamana ya kuongoza. Bila kura yako hakuna mwenye nafasi ya kupata uongozi. Ninawaomba wagombea na wapiga kura wote nchini kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wa kampeni, baada na wakati wa uchaguzi. Tufanye kampeni za kistaarabu bila kushiriki katika matendo ya rushwa yanayodhalilisha utu wa Mtanzania. Ninafafanua tena kwa vyombo vya habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inatekeleza majukumu yake bila woga wala upendeleo na bila kujali ni chama gani kinatuhumiwa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Na sasa, Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako, naomba niwasalimu wana TAKUKURU wenzangu ambao wako hapa. Ninajua wametoka wilaya mbalimbali, na sisi tunayo salamu yetu ambayo tunaitumia tunapotekeleza majukumu yetu. TAKUKURU ng'ata! TAKUKURU ng'ata! TAKUKURU ng'ata! Asanteni sana na washukuruni sana.